Kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Kuelekea mkakati wa kukuza soko la zao la korosho hasa katika kuwekeza kwenye ubanguaji wa ndani ambao kwa sasa umefikia asilimia 20 kutoka asilimia 10 miaka mitano iliyopita, Chama Kikuu cha Ushirika cha TANECU kinachohudumia wakulima wilaya ya Newala na Tandahimba mkoani Mtwara wamejenga kiwanda kikubwa cha kisasa cha kubangua korosho. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Mtwara juu ya uzinduzi wa kiwanda hicho unaotarajiwa kufanywa na Waziri wa Kilimo Hussein Bashe Oktoba Mosi mwaka huu, Mrajisi wa Vyama vya Ushirika Benson Ndiege amesema ujenzi wa kiwanda hicho ni maelekezo ya serikali kuwa mpaka mwaka 2030 korosho zote zibanguliwe nchini.
Kiwanda hiki ni moja kati ya viwanda 20 vinavyotarajiwa kujengwa na TANECU katika wilaya ya Tandahimba pamoja na wilaya ya Newala. Tandahimba tunategemea kutakuwa na viwanda 10 kama hivi ambavyo tutazindua leo kimoja, lakini pia na Newala tunategemea pia tutakuwa na viwanda 10 kama hivi ambavyo tunaenda kuzindua tarehe 1 mwezi wa 10.
Mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Korosho Tanzania Francis Alfred amesema kiwanda hicho kinaongeza idadi ya viwanda vya kubangua korosho nchini vinavyofanya kazi kufikia viwanda 32.
Kikubwa kama serikali tutaka pamoja na ujio wa wawekezaji kutoka nje, tutaka wazao wa ndani wajikite sana katika kuongeza ubanguaji. Kwa pamoja na vyama vya ushirika tunaomba sana wa Tanzania kuwekeza kwenye kiwanda cha korosho sio kazi kubwa. Tuombe Watanzania mjitokeze kwa wingi kuwekeza kwenye viwanda vya kubangua korosho.
Mafanikio haya tuliyopata, Daktari Benson Ndiege ana mchango mkubwa. Kwa sisi kama bodi ya TANECU tulilichukua, na ndio maana hata tulivyopata changamoto tuliamua kusimama imara kwa sababu tulishajengwa kisaikolojia.
Meneja TANECU Mohamed Nasor akawahakikishia wakulima wa zao la korosho juu ya uwepo wa magunia ya kutosha kwa ajili ya kufungashia zao hilo.
Kwa hivyo tuna uhakika kabisa ukichukua gunia zilizopo ambazo zilikuwa ni bakaa ya msimu uliopita na ukichukua magunia ambayo tunaendelea kuyapokea, hatutarajii kuwa na changamoto yoyote ya upatikanaji wa magunia.
Minada kwa ajili ya ununuzi wa korosho inatarajia kuanza Oktoba 11 mwaka huu katika chama kikuu cha TANECU.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.